Ndugu zangu, baada ya kuangalia ile kanuni ya upande mmoja, sasa tunakuja kuangalia na kanuni ya upande mwingine. Na kwa kawaida hizi kanuni zote huwa ziko sawa sawa, ni wewe tu mtaalamu jinsi gani ya kuweza kuangalia. Hapa sasa tunaenda kuangalia katika maandishi haya ya Kiarabu. Hii neno manake ni Yanga. Yanga sio vyovyote utakavyofanya, ukiongeza alifu, ukiongeza ya, wewe tu. Na Simba manake utapata ni herufi tatu. Yanga, Simba. Sasa tunataka kuangalia huu mchezo umechezwa tarehe 28 mwezi wa 10 2017, siku ya Jumamosi. Kwa Kiarabu ilikuwa ni tarehe 6 mfungo pili 1438. Hapa unaweza ukaweka herufi ya miladi na hapa tutaweka tu kabisa hijiria. Kwa tulieleza tarehe 6 ni siku na Swafri ni mfungo pili kwa Kiarabu. Kwa utapata 6 na 2, na hii ukijumlisha utapata ni 8. Na hii hapa 8 yetu iko pale pale 28 iko pale pale. Haya mambo huwa yanataka akili iwe imetulia, kwa sababu usipoituliza akili utaona kama umechanganywa. Sasa ukichanganywa ni wewe akili yako ndio imechanganywa, lakini kanuni zetu ziko sahihi. Katika maandishi ya Kiarabu kuna kitu kinaandikwa, lazima niwachoree leo kila kitu muweze kukiona. Hizi herufi huwa zina makundi ya aina 4. 1, 2, 3, 4. Na kwa kawaida huwa tunatafuta herufi ziko 7 7. Kwenye herufi za Kiarabu huwa zina idadi zaidi kuliko herufi za Kilatini. Herufi za Kilatini zinaishia 26, lakini kwenye Kiarabu ni mpaka 28. Kwa hiyo mambo lazima niwaandikie ni kwa kuwaonesha, maana wengine wanasema ni kubahatisha na maneno kama hayo ya uzushi wao, kwa sababu elimu yao ndogo, basi wanaona watu wote watakuwa hivyo. Abjad, Hauza, Twaikal, Mansa, Fasqar, Shatathakh, Dhabdhakh, Dhabdhakh. Hii maana kuandika hivi kwamba hizi ni herufi zenye asili ya moto ambazo ziko 7, ahta mifashadh. Herufi za udongo ziko 7, bawaina stab, na herufi za hewa ziko 7 ambazo ni jazakasaka thab. Alafu na herufi za maji ambazo ni dahla mansa, hapa ni mansa, dahla ar khagh. Kwa hiyo ukiangalia hizi herufi lazima zina mizani.
Na mizani yake ambapo hapa tunaita ni mizanul hurufi. Mizanu alhurufi zinakaa hapa, ambapo hii ya kwanza ni ya daraja ya kubwa. Hizi herufi za mwanzo ndo zenye daraja ya kwanza kubwa ambayo tunasema ni martaba, na hii ya pili inaitwa ni daraja, na hii daraja ya tatu inaitwa ni daqiqa. Daqiqa. Halafu na ni daqiqa Daqiqa. Halafu na hii daraja ya nne tunasema ni thawani. Thawani bila takuweka ta marbuta ina neno. Na hii ya tano itakuwa ni thawalith, na hii ya sita itakuwa ni rawabi, na hii itakuwa ni khawamis. Haya mambo ukiwa huyajui unaona kama upuuzi fulani nimeandika, lakini ni msingi mkubwa sana katika kile ambacho unachokitafuta. Kwa hiyo hapa si kwamba nawachanganya, ila wale watakaoelewa, na lengo ni kuelewesha kwamba nimepita wapi, ndio sababu kubwa. Hii ndio daraja ya kwanza. Ukiona una hurufi hizi ndio daraja za mwanzo. Ukiona una hurufi hii ni daraja ya pili, kwamba huyu anamzidi huyu na huyu atamzidi kundi hili, na kundi hili litazidi kundi hili, na kundi hili litazidi kundi hili, mpaka unapata daraja ya mwisho ambayo tumesema ni khawamis. Hii ni daraja ya mwisho kabisa. Na pia vile vile unaweza ukazigawia kwa namba, ambapo ukaipa hii hapa iwe na daraja ya mwisho kabisa 50, utashuka utashuka mpaka utafika huko kwenye 0. Hii itakuwa ni 5. Hii utaipa 20, 25, 30, 45 mpaka kwenye 50. Lakini almuhimu huku tusifike kwanza mkasema oh, unatuchanganya maelezo mengi. Sasa maelezo mengi ndo mazuri kwa sababu ndio yanayokufafanulia wewe ukaelewa.